Hapa nataka nikupe maarifa juu ya ugonjwa wa macho. Unajua ugonjwa wowote ule unaojua wewe unaanzia rohoni. Sasa nataka nikwambie, kabla hujatumia miwani nisikilize kwanza. Kama wamekuambia ukaatendi kwenye kliniki za macho, nisikilize kwanza ili nikupatie maarifa. Yamkini shida yako ni shida ya namna hii ambayo ninaielezea hapa. Katika viungo Mungu anaviheshimu sana. Mungu anaheshimu sana jicho. Ndio maana Mungu ametengeneza kuna macho ya rohoni na kuna macho ya mwilini. Sasa watu wabaya wakiwa wanajua kabisa wamekutendea jambo baya na wewe mwenyewe umeshawafahamu, hawatakubali macho yako yaendelee kuona. Hawataruhusu. Kwa namna yote ile wataingia gharama ili mradi wahakikishe macho yako hayawezi kuwatambua wao. Angalia kilichomkuta Samsoni. Alipotobolewa macho, nguvu zake, uwezo wake na mbinu zake zote ziliishia pale. Mfano mzuri, wachawi wanaweza kutumia kunguru. Ndio kitu pekee ambacho wanapendekeza sana kwa ajili ya kufunga macho ya mtu asiweze kuona. Kwa wanamchukua kunguru kama kunguru, wakishamchukua kunguru wanamnuiza maneno, wanampa uhusika wa jina lako. Wakishampatia uhusika wa jina lako, wananenea maneno. Kisha wanamtoboa yule kunguru macho. Kwa sababu yule kunguru ameshapewa jina la kwako, ameshanenewa maneno ya maisha ambayo unatakiwa kuishi, wanamchukua yule kunguru wanamwachia. Kwa kunguru ataanza kuishi maisha ya tabu sana. Na wakati huo kwa wewe sasa ambaye umenuizwa kwenye kunguru, kunguru akiachiliwa akiwa anaendelea na maisha yake akiwa kipofu, wewe utaanza kuhisi macho yako yataanza kuwasha. Utaanza kuhisi kuna vitu kama umeangushiwa mchanga kwenye macho. Utaanza kuona macho yanatoa tongotongo zisizoisha. Ila ukumbuke kwamba aliyefanyiwa hivyo ni kunguru, sio wewe. Sasa pale zile dalili unapoona macho yanatoa tongotongo, pale unapoona macho yanatoa tongotongo, unaona macho yanawasha kana kwamba umewekewa mchanga kwenye macho, ni taarifa ya kimungu. Mungu anakuambia tayari jicho lako limeshaanza kushughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio wakati sahihi ambao unaweza kuomba na ukajitoa kwenye ile roho iliyonuizwa kwenye ile kunguru. Na huwa wanaweka deadline, yani wanaweka kabisa deadline ya kwamba huyu kunguru anapoenda kufa ndio mboni za mtu zinakufa. Na kwa namna yote ile yule kunguru lazima afe, kwa sababu yule kunguru hana sehemu ya kuweza kutazama ajipatie chakula. Kwa namna yote ile kama ataweza kusurvive siku 7, utaona kwenye siku ya 7 macho yako nayo yatapoteza kabisa nuru ya kuweza kuona. Kwa hiyo kunguru akikaa siku 14, macho yako pia hivyo hivyo yataenda. Inapofika siku ile yanaanza kuona giza, ukungu na tawala kwenye macho yako. Mbinu ya pili wachawi wanaotumia, unakuta maandishi, wanaandika maandishi, na yale maandishi mara nyingi sana huwa yanakaa kwenye njia panda na kwenye malango ya kuingilia na kutoka. Kwa hiyo unaweza ukapita mahali ukakuta kikaratasi kimeandikwa kama kimemo, ukafungua. Hichi ninachofundisha tayari nina uelewa nacho sana kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama kuna mchawi anafanya hivyo anaelewa anachokisema. Kwa hiyo unapochukua ile karatasi ukiisoma hivi yale maandishi ukiyasoma, ile roho iliyowekwa kwenye yale maandishi inakuja inafanya attacking kwenye macho yako. Unaanza kushangaa baada ya muda kidogo macho yanaanza kukusumbua, unaanza kupita kwenye nyakati ambazo hawezi kuona vizuri. Sasa mimi nataka nikwambie, kwa wewe ambaye umekuwa macho yako yanakusumbua, yamkini kipofu kabisa, lakini kwenye ndoto unaota ndoto uko na macho na unaona na unakimbia na maisha yanaendelea vizuri. Mimi naomba chukua namba ya simu hapo, nitafute. Nitaomba na wewe, na nina uhakika Mungu huyu alinipa maarifa haya atarejeza hizo mboni zako na zitapata kuona tena. Mtu mwingine ni yule tu ambao unakuta macho yako yamepoteza nuru kabisa ya kuona. Unaweza ukanitafuta nikaomba na wewe. Mimi ninamwamini Mungu wa mambo yasiyowezekana na atakufanyia na wewe. Amen. Mungu akubariki sana.